Katika mafunzo ya mzee Luqman akimlea mwanawe anamwambia la tushiriku billah, akamwambia uadilifu wa Allah, innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakum. Akamweleza Mungu siku ya Kiyama ataleta akulipe ulilolifanya. Akamtaka awe na adabu njema katika ulimwengu, akamwambia wala tusair khaddaka linnasi, ukizungumza na watu wajazie wenzio mtazamo wao, mtazamo wako kwao, usimwangalie mtu hivi kama unamwangalia katika saiti mira, ushafahamu eh? Unampandishia kicheche chako, unamwangalia, yani unamwangalia kama unazungumza na mdudu mmoja aliyokuwa hana maana yoyote. Wala tusair khaddaka linnasi, anamwambia mwanawe namna hiyo. Alafu akamwambia wala tamshi fil ardi maraha, usitembee ukijisikia eh? Waqsid fi mashik, tembea katika mwendo wa kati na kati, mwendo wa kawaida, usiwe zoba sana na wala usijifanye wewe bwana sana eh? Khairul umuri awsatuha waghudhu min sautika. Akamwambia hata ukizungumza usipige makelele kwamba watu wote wakusikilize wewe eh? Sikiliza bendo, unajua hicho kisa, kila kinachotokea unajua wewe, basi wewe muongo sana. Na ukimkuta mtu katika baraza yoyote ile, yeye ndo mbangaji sana, kila kisa kikiletwa iliwahi kutokea Jang'ombe, iliwahi kutokea Mkamasini, jua huyo muongo sana huyo. Haiwezekani visa vyote hivyo avijue yeye. Tayib, innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Kullun, kila kimoja, dhalika, katika hivyo, kana sayiuhu inda rabbika makruha, imekuwa makosa yake mbele za Allah subhana ni yenye kuchukiza au kuchukiwa. Ay kullu dhalika almadhkur alladhi naha Allahu anhu, ambayo Allah amekataza, kana amaluhu qabihan, imekuwa kuyafanya kwake ni jambo baya, wa muharraman, na jambo lililoharamishwa, inda Allahi ta'ala, mbele za Mwenyezi Mungu mtukufu. Yote aliyotusomesha hapo ndio Mungu anayajumuisha kwa kusema kullu dhalika kana sayiuhu inda rabbika makruha. Kwa ufupi, haya yote haya yana madhambi mbele za Mwenyezi Mungu kwa yule mtu ambaye atayafanya baada ya katazo la Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja. Dhalika mimma auha ilaika rabbuka min alhikma, anasema subhanahu wa ta'ala, haya aliyokusomesha hapa, dhalika, haya au hayo aliyokusomesheni Mola wenu, mimma auha ilaika, ni katika jumla ya maagizo aliyoyaelekeza kwako Muislamu. Haya ni katika jumla ya maagizo, yako mengi, lakini jumla ya maagizo aliyoyaelekeza Allah uyatekeleze na uyakamate ili upate mafanikio ni haya. Minal hikmati, katika mambo ya hikma, ai dhalika alladhi taqaddama minal adabi, kutokana na adabu, wal qisasi, na visa mbalimbali, wal ahkami, na hukumu mbalimbali. Baadhu alladhi auhahu ilaika rabbuka, ni baadhi ya maagizo aliyoyapeleka kwako Mola wako ya Muhammad, minal mawaidhi albaligha, katika mawaidha yaliyo na maana kubwa kabisa, walhikami alfarida, na hikma za pekee. Haya ni maagizo ya Allah tabaraka wa taala, mwenyewe Allah anasema hivyo. Na kule katika Suratul Ahzabi anasema wattabi'i ma yuha ilaika, katika maisha yako yote ufuate maagizo ya Mola wako aliyofunua kwako. Maagizo yake ndiyo salama yako kama utayafata.
Anasema hivyo, wattabi'i ma yuha ilaika, fuata wahai aliyoufunua Mola wako kwako, min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, kwa sababu Mungu mnayoyafanya anayajua. Ndio maana anasisitiza fuateni yale aliyoyaleta Allah subhana, ndiyo yenye salama, ndiyo yenye kheri, ndiyo yenye mafanikio, iwe duniani, kaburini na akhera. Lazima ufuate hayo. Na kama kuna mtu kuyafata maagizo ya Mungu ataleta bughdha, atakuletea uhasama, atakuletea uadui, usirudi nyuma. Mungu anasema watawakkal ala Allah, wewe mtegemee Mungu, mambo yako muwakilishie yeye. Wakafaa billahi wakila. Mungu anatosha kuwa wakili wako. Hapa duniani ukiwa na kesi, kuna mawakili wanaitwa mawakili wasomi. Umefahamu? Kuna mawakili wasomi, sijui mawakili wengine sio wasomi, Allahu aalam, lakini hao wanaitwa mawakili wasomi. Basi ukipata kukutetea huyo, unaona kama kesi ushashinda. Kulikuwa mtu mmoja anaitwa Masumbuko la Mwai, sijui kafa yule, kuna Peter Kibatala, hao mabingwa hao wanasheria katika nchi hii. Ukimpata huyo kukutetea unanenepa. Basi Mungu anasema hao si lolote si chochote, watawakkal ala Allah. Wewe wakili wako ni nani? Utashindwa. Wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Katika maagizo yake Allah tabaraka wa taala, katika maisha yako yote anakuamrisha Mola wako usije ukajaalia pamoja na Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala ilahan akhar, usije ukafanya waungu wengine, usije ukajaalia baada ya Allah kuna waungu wengine. Fatulqa, ukifanya hivyo itakuwa sababu. Fatulqa, fa'u sababia, itakuwa sababu ya wewe kutupwa fi jahannama, ndani ya jahannam, maluman, hali ya kuwa wewe mwenyewe nafsi yako utakuja uilaumu, Mwenyezi Mungu Mola wako atakuja kukulaumu, malaika wa Mungu watakuja wakulaumu. Lakini sio tu madhura, utakuwa umefukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki kama tulivyosema, agizo la kwanza la mzee Luqman kwa mwanawe mpendwa, baada ya kumwita kwa ile lugha ya lutufu na upole, ya bunayya, alimwambia la tushiriku billahi inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa sana. Na hapa Mola wetu mtukufu anatuambia wala tajal, na hizi khitabu karibu zote zimekuja kama kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza na kila mmoja wetu kwa nafasi yake peke yake, hazungumzi. Kwa mfano hakusema wala tajalu, tukaona hii amri tumeambiwa sote, na amri tukiambiwa sote unaweza ukategea tegea. Shafahamu eh? Si kazi za kujitolea, watu huwa wanaingia kombo, au sio? Na hasa kwa sasa hivi ajitolee nani? Umefahamu? Lakini Allah mtukufu subhana, kama kwamba kakuita faragha, uko wewe na yeye, ndio anakwambia wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, kama kwamba ananong'ona na wewe Mola wako, nimekuita katika yatakayokupelekea kupata radhi zangu katika maisha yako yote, usinijaalie mimi kuwa na washirika. Hii khitab anazungumza wewe na yeye, sijui umefahamu? Uchukulie uzito huo, na ukiondoka Nenda useme sami'tu Allaha yaqulu li, nimemsikia Allah anasema kuniambia mimi, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Maneno haya nimemsikia mwenyewe Mwenyezi Mungu, ondoka na neno hilo. Alipokwambia wala taqrabu zina, ondoka na neno hilo. Mwambie mtu yote, zinahe, nimemsikia Mungu mwenyewe kwa sikio langu ananambia wala taqrabu zina. Kuua watoto, we, nimemsikia Mungu mwenyewe ananambia wala taqtulu auladakum min imlaqin. Haya nimemsikia mwenyewe Mungu. Basi maneno haya ondoka nayo katika sura hiyo. La taj'al wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara, kama utafanya Mungu anawashirika, fatulqa fi jahannam, itakuwa sababu wewe kutupwa katika jahannam. Maluman, kwanza utalaumiwa, hukuwa na akili. Lawama inakuja wapi? Alam yaatikum nadhir qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir wa qalu law kunna nasma'u, wanajilaumu au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa watu wa motoni leo. Wanajilaumu. Mungu anasema fa'atarafu bidhambihim, wamekiri wenyewe makosa yao. Fasuhuqan li ashabi sa'ir, umbali wa rehma za Allah umeshawathibitikia watu wa motoni. Wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannam, itakuwa sababu ya kutupwa katika jahannam. Maluman madhura, ay la tushiriki ma'a Allahi ghairahu min wathanin, iwe sanamu au basharin au mwanadamu, ikawa unatekeleza amri za mwanadamu kama vile unavyotakiwa kutekeleza amri za Mungu. Piga unapiga, mng'oe jino hata kama ana ganzi unamng'oa, apotee unampoteza. Wallahi wa billahi, wewe unaomwabudu huyo anakupeleka motoni, huyo anakupeleka motoni. Leo utajiona we mfanyakazi bora, mtiifu sana, lakini wallahi fi nari jahannama, utakwenda tu katika moto wa jahannam. Ili jua, usijidanganye bwana, kama hujatekeleza amri za Allah utakwenda zako motoni. Tayib, fatulqa fi jahannama maluman talumu nafsaka, utailaumu nafsi yako. Wayalumuka Allah, atakulaumu Allah. Walkhalqu, watakulaumu na viumbe wa Allah. Matrudan, utafukuzwa. Mubadan, utawekwa mbali. Min kulli khairin, kila la kheri wewe utawekwa mbali nalo, ikiwa utakufa hali ya kuwa wewe mshirikina. Qala Sawiyu, mwana wazuoni Sheikh Muhammad Sawi katika khashia yake ala aljalalain anasema khatama bihi alahkama, hii aya wala taj'al ma'a Allahi ilahan, khatama bihi, amehitimisha kwa maneno haya al-ahkama, hizi hukumu alizozitaja hapo kabla, kama betada aha, kama alivyozianza hizo hukumu kuzitaja, alisema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Alianza hapo katika suala la tauhidi, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, zikafuata amri nyingine chini yake, na anamalizia amri hizo, wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannam maluman madhura. Isharatan, anatuambia Shekhe Muhammad Swawi, hiyo ni ishara ila anna tauhida, Kwamba tauhidi ya Allah mabdaul umuri, mambo yote hayafanikiwi kabla kwanza tauhidi kuwa sawa sawa, lakini vile vile wa muntahaha, na mambo yote hayawi mambo mpaka ionekane tauhidi iko sawa sawa. Huwezi kuambiwa mfanya ibada kama huna tauhidi ya Allah, na huwezi ukaambiwa ulimwabudu Mungu kama hutakufa mshirikina, utakufa mshirikina. Kwa hivyo mwanzo tauhid na mwisho tauhid. Hapa kati ndio zinakuja hizo hukumu nyingine. Sheikh Muhammad Swawi rahmatullahi anatueleza hivyo.